Mtazamaji wa Faida Online TV, habari za wakati huu. Hapa ni kwenye viunga vya ofisi ya kata ya Majengo ambayo inapatikana hapa manispaa ya Mtwara Mikindani mkoani Mtwara, ambapo kama unavyoona nyuma yangu hapa ni
Yani nafuu kabisa, karibu na bule. Sasa hii miezi miwili sio unakosaje? Kwa mfano
Mwenyekiti wa Msikitini Bishe, naona una tabasamu kubwa sana.
zoezi la rede kama mchezo wa rede unaendelea katika eneo hili. Mchezo ambao umeandaliwa na Mheshimiwa diwani wa kata hii ya Majengo ambaye pia ni naibu meya wa manispaa ya Mtwara Mikindani, Mheshimiwa Sixmund John Lungu, ambaye ameanzisha mchezo huu kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba anawaweka karibu wanawake, wasichana, lakini pia watu wote wa kata yake ya Majengo.
Mwenyekiti wa Msikitini Bishe, mitano tena. Amina Jole pia naona yuko kwenye tabasamu kubwa na furaha kubwa. Mitano tena Biafra oye! I see mambo matamu sana.
Lakini pamoja na hilo, mheshimiwa huyu pia ameenda kukagua ama kufungua ama kuzindua zoezi la uchangiaji damu katika eneo hili la ofisi hii ya kata
sisi tunampenda diwani anayebishana kwa vitendo, sio maneno ngwa ngwa ngwa, vitendo hakuna.
Kwa kifupi huwa hatufanyi fani tu, tunafanya kwa sababu.
ya Majengo na mengine mengi ambayo tutakuja kuyajua kupitia siku hii ya leo kupitia Faida Online TV.
Unajua Majengo bila Six Monde haiwezi kudamshi kabisa,
Mimi naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV.
Inawezekanaje? Kwa mfano
Kukumbusha kusubscribe, ku like na comment channel yetu ili endelee kupata habari zetu.
inapoa, inapoteana.
si tunauona kabisa mwelekeo, yani tunatoka tusogee hapo na Majengo
Hakika sisi ni watu wa field. Baki nami.
Kwa jina naitwa Sixmund John Lungu, diwani wa kata ya Majengo, naibu meya wa manispaa ya Mtwara Mikindani.
Ladies wako tayari, ngoma inaenda kuwaka. Na sasa hivi Majengo Ladies nyinyi ndio mtaanza kuzima, wanafunzi wataingia katikati kutia mchanga ama kupiga maskoda.
Kuelekea wiki ya UWT, sisi kama kata ya Majengo tumeendelea kuadhimisha wiki ya UWT katika kata yetu, nikiwa nimeshirikiana na wajumbe wa kamati ya utekelezaji wa kata ya Majengo pamoja na viongozi wote wa jumuiya ya UWT.
Je.
Na kufuatia kuadhimisha wiki ya UWT, tumefanya matukio mbalimbali katika kata ya Majengo.
Watoto basi, yes bana, shika mitoto.
Tumeanza kufanya kwa kwenda katika shule ya sekondari ya Umoja
Tupi tupi kimepigwa hapo.
Sikiliza
na kuonana na wanafunzi wasichana katika shule ile,
Pigeni alama pale tafadhali, dada Moza, piga alama hapo katikati tu.
mwanezi, kabla mchezo hujaanza, jamani, sikilizeni dada zangu wa Majengo, mnanisikia?
kwa sababu wiki tunayoadhimisha ni wiki ya UWT. Hivyo
Dada zangu wa Majengo, ndugu zangu, kitu kimoja, nyewe wakubwa, si ndio?
tumegawa taulo za kike, tumegawa peni, tumegawa madaftari na vifaa mbalimbali ambavyo vinaweza kuwa msaada kwa wanawake katika shule ya Majengo.
Hao watoto, si ndio? Naamini kama hawa ni ndugu zenu, watoto wenu, chezeni mchezo wa fair play, au sio?
Lakini pia tumekwenda kufanya uzinduzi wa upimaji wa afya katika kata ya Majengo.
Msicheze kama mnacheza na majambazi huko wa kata zingine, si ndio? Chezeni kama mnacheza na ndugu zenu, mna refresh hapa, au sio?
Pale mimi mwenyewe nimezindua kwa kuweza kupima HIV, kupima malaria, lakini pia kutoa damu ili kuweza kuchangia damu katika hospitali yetu ya rufaa, hospitali yetu ya mkoa ya Mtwara, ili iweze kuwasaidia pia wale wote ambao wana mahitaji katika hospitali ile pale ambapo wanaweza kupata ajali na mambo mbalimbali yanayohusiana na mahitaji ya damu.
Leo ni Jumapili, kwa maana sio mbaya. Mheshimiwa leo amewatoa out na ndugu zenu kutokea hapo shule ya sekondari Umoja Sekondari. Kwa hiyo chezeni vizuri, wanapokosea basi mwavumilie, kwa sababu wale ni ndugu zetu na wanasoma. Kwa hiyo msije mkatumia kauli kali kuelekeza hivyo tu.
Lakini hata hivyo msije mkatumia nguvu nyingi sana Majengo Ladies, kwa sababu mnatakiwa muwe mko fresh kwa sababu ya mashindano kule Mtonya, kata ya Mtonya, kwenye Mtonya Festival.
Lakini sambamba na hilo, tumekutana tena hapa katika ofisi ya kata ya Majengo. Tumeenda kuwapa pia zawadi ya jezi wasichana ambao wapo katika kata ya Majengo ambao wanajiita kama Majengo Ladies, na wenyewe tumeweza kuwapatia jezi ili waweze kuendelea kushawishi ama kuhamasisha wengine katika mchezo mzima, mchezo wa rede.
Kwa hiyo mna kazi nzito hapo mbele yenu. Kwa hiyo leo mkitolea macho hii mechi itakuwa sio kweli bwana. Leo mnacheza na ndugu zenu,
Hivyo nimeweza kuwapatia jezi.
mrefresh tu.
Hiyo yote ni katika kusapoti wiki ya UWT katika kata yetu ya Majengo.
DJ tafadhali,
Lakini kama mlivyoweza kuona, kuna matukio mengine yameweza kuendelea.
wanafunzi hapo tayari
Imetolewa elimu ya uchaguzi wa serikali za mitaa, kwa maana ya kwamba tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa.
Tayari mnaanza kupiga maskoda hapa katikati. Wachezaji 16 na wataka hapo wanafunzi wote. Wachezaji 16 na watakeni hapa.
Hivyo basi wale wote ambao wanahusika na kufanya uchaguzi serikali za mitaa, kwa maana ya vijana ambao wanaelekea kutimiza miaka 18, lakini wale ambao hawakuwahi kujiandikisha kwa sababu mbalimbali waweze kwenda kujiandikisha katika daftari la
Njoeni hapa, sogeni hapa. Kama vile mlivyoniambia lazima tushinde. Nataka kuwaona hapa. Hata kama una sketi unaweza kucheza.
We DJ Fighter.
kupiga kura, ili unapofika wakati wa uchaguzi waweze kuwa na nafasi ya kuchagua na kuchaguliwa katika nafasi mbalimbali kama vile nafasi ya uwenyekiti, lakini nafasi ya ujumbe wa serikali za mitaa.
Bwana, hii ni sound 6 big sound. Shida tupo, mziki unaongea na DJ wa kwenda shida, Popo Mashine Meja Side Makibodi, tumbaya tumbaya sana huyu jamaa, kimkuta kwenye dimbe huyu utamuelekeza.
Lakini kwa wale wengine basi wapate haki ya kupiga kura na kuchagua viongozi ambao wataweza kutuvusha katika serikali yetu ya awamu ya sita, ili tuweze kutekeleza shughuli mbalimbali ambazo zinafanywa na rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya
Nimeambiwa hapa. Nimeambiwa bwana kuna zawadi ya shilingi 10,000 kwa washindi.
Ndio.
Muungano wa Tanzania.
Naitwa Asha Salumu Moto. Mimi ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM wilaya ya Mtwara mjini, lakini pia ni mjumbe wa Baraza Kuu la UWT Taifa na mkutano mkuu wa CCM Taifa, na ni mlezi wa kata ya Majengo. Wanawake oye! Nichukue fursa hii, sio rasmi sana, lakini mnatakiwa mfahamu, nyinyi mna wazazi pia. Tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, si ndio eh? Simewahi kusikia sikia huko eh? Siku ikifika waambieni mama zenu, mama, leo uchaguzi wa serikali za mitaa, nenda kapige kura. Mmesikia wanangu eh? Ehe, lakini pia kuna kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura.
Mpigie simu mama, akija kukusalimia Jumapili muulize mama, umeenda kujiandikisha kwenye daftari la kupiga kura, daftari la makazi? Mmesikia eh? Kwa hiyo muwakumbushe wazazi, dada zenu kwamba kuna uchaguzi mwezi wa 11 wa serikali za mitaa.
Kwa jina naitwa Fatuma Musa Mohamed, ni balozi wa mtaa wa Gine, Mtwara, Majengo.
Tafadhali wanafunzi, au kudaka mpira na nguo.
Nimefurahi sana kwa zoezi hili lililokuja hapa mtaani Majengo, mtaa wa Gine.
Hiyo ni moja ya sheria ya mchezo wa rede.
Nashukuru sana Mheshimiwa diwani wa kata yetu ya Majengo, pia namshukuru mwenyekiti mama yetu Chitanda kwa kutuhamasisha wanawake wa kata hii ya Majengo au kwa wanawake wote Tanzania, aidha ikiwa Mtwara.
Bwana, tujaze hilo dumu, tujaze hilo dumu. Tujaze hilo. Hatari sana. Wewe fighter wewe. Huyu mchezaji atasajiliwa huyu Majengo Ladies.
Tunashukuru sana, tumefarijika sana wanawake, wametuletea zoezi zuri sana, upimaji wa afya, michezo mbalimbali.
Huyu Majengo Ladies nafikiri uongozi mmemuona huyu.
Tumetoa zawadi kwa wanafunzi wa sekondari ya shule ya Umoja, wamefarijika sana,
Shinda bata mitano tena,
Bwana,
na sisi wanawake tunafurahi sana kwa zoezi hili.
yaani mpaka wazee.
Na mtazamaji wa Faida Online TV, kama ulivyojionea na ulivyosikia baadhi ya viongozi wakizungumza leo kuhusiana na swala zima la kuisindikiza siku hii muhimu kabisa, siku ama wiki ya UWT.
Unajua tokea Sixmund amepata udiwani mpaka bi mkubwa anaonekana mwali. Ni kutokana tu ya namna mji ambavyo unakuwa wa kisasa kabisa.
Tumesikia pia viongozi mbalimbali wakizungumza kuhusiana na siku hii.
Ukifika kule Geza kule,
Mpaka kufikia hapo nimefikia tamati. Naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV.
yaani viwanja vile vimehalalishwa kabisa,
Kukumbusha kusubscribe, ku like na comment channel yetu ili endelee kupata habari zetu.
kwa sababu maji hayawasumbui kule Geza.
Hakika sisi ni watu wa field. Asante na kwaheri.